Steve Mweusi ni msanii wa comedy, mchekeshaji, lakini pia Clam Vevo alikuwa mchekeshaji, lakini sasa hivi amekuwa ni mtu wa series, au sio bwana? Vipi lile bifu lilikuathiri chochote? Kwa sababu wewe umefanya kazi na Clam Vevo,
Kwa nini msiwafuate wenyewe mkawaulize? Unaniuliza mimi.
kwa sababu wewe ni mtu wa karibu, lakini pia tunataka tufahamu chochote labda ambazo kilijitokeza ukaona ile bifu bwana, da,
Unajua mimi kwanza napenda mabifu ya vile, ili mradi tu wasishikiane kisu. Ndio maana Kicheche na Ikram Vivo wa sehemu kulikuwa na bato, nani mkubwa? Wananchi walikuwa hawataki kukubali, wanataka kujua nani mkubwa. Na nafikiri ushawahi kunioji hilo, nikakwambia napenda. Lakini leo imekuja Steve Mweusi na Ikram Vivo wana bato. Nachopenda unakuta wanaingia hadi online. Nani ana gift nyingi anapata, na hapa ninavyokuambia wako online. Sawa? Leo amepigwa Steve. Kuna nyuma ile alipigwa na nini ndugu yangu Ikram. Yaani nafasi unajua haeleweki. Siku akiamka hivyo ameamka hivyo. Lakini mabifu yao mimi napenda kwa sababu yale mabifu ya kibiashara. Wasije akashirikiana bomba. Umeelewa? Maana Steve Mweusi atatoa bomba lake afu Ikram naye atatoa bomba lake. Maana wakubwa saizi wale. Wanasema hapa ipo. Kaongea mzee mzima Doto Magari anakuambia hapa na hapa ipo. Kwa hiyo niseme tu kwamba napenda kwa sababu wanafanya ubishani wa kikazi. Lakini ukiniambia nani zaidi ndio yale yale akaenda kuulizwa nani Divoice kwamba utasema vipi mtu ambaye anakuwa na bifu na bosi wako? Hata wewe hapo anayekulipa fedha kwa wakati huo uko naye, alafu anapigana, utamsaidia nani? Anayepigana naye au anayekulipa fedha?
mimi nitaacha.
Utaacha vipi?
Wewe utafanyaje?
Kazi ya baba yako. Kama utaacha basi na mimi nitaacha, ila kama jibu nalo ndani kwako moyoni siwezi na mimi kuja. Lakini Steve Mweusi ni brother. Ikram Vivo ni mdogo wangu. Labda kiustand ndio mkubwa lakini mdogo wangu. Lakini niseme wote hawa wafanye bifu zao. Sitamani kesho nisikie wameshikiana mabomba. Nikimaanisha zile mtwandwa, sitamani. Wafanye bifu zao ziishie hapo na waendelee. Mimi napenda bato yao hii. Yes, nafanya watu wako kwenye film mbaya waingie katika film nzuri. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyomuona Ikram Vivo hawezi kufikia hiyo stage. Sijajua kwa nini nimetokea kumwamini sana yule dogo. Sijajua kwa upendo anaonionyesha yeye kwangu kama brother yake, lakini ni dogo fulani ambaye sidhani kama anaweza kafikia sana huko. Umeelewa kitu? Mimi napenda ubishani wa kazi brother. Vijana tunatakiwa kufanya kazi, na ndio nafikiri hila au nia ya nchi yetu kwa sasa kwamba tunatakiwa kufanya kazi.
Sawa. Lakini pia hilo bifu limetokana na Clam Vevo kuambiwa na Steve Mweusi kwamba Steve Mweusi anasema kwamba kwa Clam Vevo kwamba Clam Vevo hana hiyo hela. Mimi mwenyewe nimeanza muda mrefu lakini sijapata hiyo hela, bilioni 2 sio bilioni 4. Umeona bwana, sijapata hiyo hela. Kwa nini wewe awe nayo hiyo hela? Ni muongo. Umeona mambo yakasogea kwamba Clam Vevo anaambiwa hiyo hela hana, hiyo bilioni 4 ambayo aliwahi kuhojiwa kwenye kituo fulani cha radio, akasema mimi kwa sasa hivi na bilioni kadhaa, bilioni 4. Wakasema kwamba wakamfuata Steve Mweusi kwa sababu Steve Mweusi ni mchekeshaji wa muda mrefu, lakini pia viewers na Clam Vevo na Steve Mweusi kama zinaendana. Mara nyingi Steve Mweusi anakuwa juu, Clam anakuwa juu hivyo. Wakamuuliza akasema hiyo hela hana, mimi mwenyewe sina. Kama mimi mwenyewe sina, kwa nini yeye awe nayo?
Unajua ndio kama vile unasema mwanamke wangu hana makalio, basi hata wewe huwezi kuoa mwanamke mwenye makalio. Unajua hiyo?
Okay.
Sio tu siro nilichozungumza. Tena nimepunguza ukali wa maneno kwa sababu nikisema niseme lililoandikwa kwenye kamusi, makalio yanaitwaje nitatamka kwa sababu sio tusi. Iko hivi. Hicho ndio nachokataa, utabiri. Kwa mfano wewe saizi, Maks Media, umekuja kwangu, unajuaje kama nina hela au sina?
Siwezi kujua, lazima nione matumizi yako.
Umesikia hela unabandika usoni au hela ni sura kwamba utamuona nayo kila mtu usoni? Si hapana. Kwa hiyo kuhusu pesa ya mtu usibisha akisema nayo. Unajuaje? Wewe labda ukiipata milioni zako 5 10 unakimbilia kwenye matatizo yako yote unamaliza. Mwenzio akipata milioni 10 anawekeza. Bado kitu hapo kwamba mimi naweka hela yangu.
Pengine ana madili yake mengine ndio anayekula, lakini hela ya akaunti yake kila siku toka ameanza labda anaweka. So huwezi kuzungumzia juu kumkatalia mtu wakati hujui akaunti yake ina nini, huna namba ya siri yake. Amesema hivyo. Kwa mfano hata mimi hapa nawaambia nina bilioni 1, unanibishia nini sasa? Akaunti yangu na bilioni 1, alafu unabisha nini? Kwa sababu ubaya wa hela bwana haiongei. Haisemi eti hapa kuna doa na hela nyingi au hapa kuna hela nyingi. Yaani anaweza kawa mtu lafu. Umeelewa kitu? Nitaongelea jamii yangu ya Kikinga. Mimi ni mama zangu wa Kinga wamenizaa. Ukimkuta Mkinga wa Kariakoo anayemiliki maduka makubwa, unamkuta amevaa kanda mbili chini za ambazo nyinyi mnasema za kuendea bafuni, na nyingine unakuta imetoboka. Ukiambiwa hawa ndio wanaoongoza magorofa na majumba ya kifahari, utakataa. Umeona? Lakini ukweli ni hao. Kwa hiyo sasa hela hainaga kutafsiri. Kwa mfano mimi, Yesu amesema nayo, mimi naamini anayo. Kwa sababu kasema. Lakini ukija eti hana hela hiyo, wewe unajua akaunti yake. Mimi viewers, wewe hela yako labda unatumia kwenye matumizi yako mengine. Kwani viewers ni nini? Umeelewa kitu? Sawa, amepata labda kupitia hiyo YouTube, hujui mambo yake mengine. Anakuambia nina hela. Unafikiri lazima ajitangaze kama Mo au Bakhresa kwamba bwana inaonekana yule ana hela na nini nini? Wala tu mimi nakaa tu, mimi na washikaji zangu fulani bro, wana hela zaidi ya Ikram ambaye ana B4 au 2. Lakini umzanii ana kia stick ipo hapo kimepaki, afu yupo na wewe ukiambia sina hela, anakuambia sina hela, lakini ukweli ana B hadi 8 9 ziko. Ni muuza ana mashamba huko ya nini ya kukata magogo. Ana mishamba ya mipunga. Ameinvest huko Kariakoo kichingulia na ana maduka manne matano. Ana maduka ya spare, ana hela, lakini ukikaa naye hapo huwezi amini. Ana sehemu za mikopo, hiyo ndio usiseme. Kwama Tanzania hapa sijui mkoa gani haja invest. Ana hela. Lakini kaa naye hapo ukiambia huyu ana hela utakataa. Kwa hiyo pesa iongei brother. Ni kabisa yani. Kwa hiyo mimi napingana na Steve Mweusi kupinga kwamba bosi wangu Ikram Vivo hana hiyo hela, kwa sababu hajui akaunti ya Ikram Vivo. Umeelewa? Hajui. Unaweza kumjua mtu maisha hivi, hujui nyuma yake kuna nini. Kuna mtu mwingine unamtazama mbele ana nuru, lakini nyuma na giza. Umeelewa kitu? Kwa hiyo tusilete taswira ya kutazamana tu, huyu ana hela. Maks Media huyu hana hela. Kafuata huko kaja kunioji tu, amepaki kigari chake hapo nje. Kigari chenyewe labda amepaki nini Corolla, hana hela. Au huyo Odemba bwana ana kibaskeli kile hana. Wewe huwezi jua bana, hela izungumzi. Hela ni siri. Ameropoka mwenyewe amesema nina hela anayo. Kuna interview mshai kumfuata alisema nilikuwa nadanganya.
Hapana.
Sasa
Okay, sawa. Labda huenda labda alichokuwa akizungumza Steve Mweusi ni kwamba kwa vile Steve Mweusi ameanza kazi kuliko Clam Vevo, na iweje awe anamiliki hela kubwa wakati yeye hajamiliki hela hiyo?
nikuulize swali moja. Swali dogo tu. Mo wakati anazaliwa kuwakuta watu wana hela, wanatafuta hela.
Aliwakuta
Kwa nini leo ana hela kuliko aliwakuta wanatafuta hela? Mo na babangu, mi babangu ni mtu mzima mpaka sasa, kwa saizi amefariki, hayupo. Alianza kuzaliwa kabla ya nani? Ya Mo. Na biashara anayofanya Mo alishai kuifanya babangu. Lakini sidhani kama alifika hata milioni 50. Sijui unaelewa kitu? Lakini Mo amezaliwa nyuma, ni mtoto mdogo tu kwa babangu. Japo wanasema wengine za ulisi, sawa, unaweza ukalisi lakini ukashindwa kuziendeleza. Umeelewa kitu? Kwa hiyo mifano hiyo nakupa hai. Wewe hapo ulipo pengine una vitu ambao wazazi wako hawana. Wewe na wazazi wako walianza nani kutafuta?
wazazi.
Kwa nini wewe unavyo kuliko wazazi wako? Jinga. Kwa hiyo vitu vingine ni ujinga ambao kikawaida huwezi kuongea. Yes.
Labda tungeweza kufahamu kwamba labda kuna kiki ambayo inatengenezwa kati ya Steve Mweusi na Clam Vevo, kwa sababu hadi wanaingia kwenye mitandao ya kijamii wametoka kubishana bishana, Steve amemclash Clam Vevo, lakini mwisho wa siku tukaona wapo kwenye TikTok pamoja live wanabishana nani mwenye gift kubwa.
Nimependa wale, sio kwamba ni kiki. Yaani wale wana ushindani wa ukweli. Sawa? Ndio maana kuna mmoja unakuta akizidiwa kama vibosi wangu juzi kati ile alizidiwa akatoka hadi online. Kwa hiyo leo kazidiwa mtu huko. Steve leo yamemfika hapa. Kwa hiyo sielewi mpaka sasa wanaendeleaje. Wale sio kwamba wanatengeneza kiki. Wale wamejikuta ameingia kwenye bifu la ukweli.
Wewe utaingia kwenye vyombo vya habari na nakwambia mimi nina milioni 2, na yule wewe mimi nina view kuliko ya na mimi nitakupenda na nitakubali. Sitokubali afu niambie kiki. Kwani kama Kiki alikuwepo kipindi anasema kwenye hicho kituo cha radio kwamba na bilioni 2? Hakuwepo. Kwa hiyo ina maana Kiki walianzia kule? Hapana. Ni kitu ambacho tunakiona, ni kitu ambacho kipo serious, hamna cha kiki. Umeelewa? Ni battle ile, yani battle kweli. Yes.
Labda unawaambia nini Steve Mweusi pamoja na Clam Vevo, kwa sababu wote hao Steve Mweusi ni mchekeshaji, lakini pia Clam ni ameingia kwenye series. Series ambazo sasa hivi zimekuwa series kwelikweli. Tunawaambia nini? Waendelee kuwa na battle au wafanye battle lakini waheshimiane?
Iko hivi, kwanza Steve Mweusi, Ikram Vivo wote ni watoto wangu kwenye industry ya filamu. Mimi nimeanza mwaka 2000 huko kwenye sanaa. Ndio yale yale niliyokuambia. Lakini leo Steve Mweusi mkubwa kuliko mimi na Ikram, lakini mimi ni babao. Umeelewa kitu? Ndio yale niliyosema kwamba huwezi, yani huwezi ukasema nimeanza mimi au mimi nina umri mkubwa basi fedha ya fulani haiwezi kunifikia. Tunarudi hapo hapo na washauri sasa kama babao wa industry ya film. Kuanzia Steve Mweusi huyo na Ikram Vivo kama baba sasa kwenye industry kama baba. Cha kwanza wafanye kazi kama wanavyofanya kutufurahisha. Cha pili waendelee kubishana kwa kuonyeshana kazi nani zaidi. Sio kubishana mpaka kufikia waanze kurogana, maana watoto hao wakishaona wamezidiana huku wanaenda kupigiana ndumba. Hatutaki hayo. Tunataka kazi sasa. Umeona? Na kwenye competition ya kazi sidhani kama wanaweza wakafanana, kwa sababu Ikram Vivo amebadilika, hayuko kwa kama Steve Mweusi. Yani kwamba mmoja ni comedian afu mmoja huyu ni tragedy. Yani anafanya serious movie.